Naam, hali gani ndugu msikilizaji? Huu ni mwendelezo wa sehemu ya 7 ya simulizi ya Utamu wa Penzi la Mama Mkwe. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Karibu na ungane nami mwanzo hadi mwisho wa sehemu hii ya 7 katika simulizi hii ya Utamu wa Penzi la Mama Mkwe. Kitendo hicho kilimfanya alale kitandani taratibu mwenyewe, huku mtandio ukiwa tayari ushafunguka. Akili yangu yote ilinitoka wakati huo, nikasahau kama ni mama mkwe akiwa kitandani. Ndipo nilimsogelea kiupande, kisha nikataka kumpiga busu, lakini alikwepesha mdomo wake pembeni. Huyu ni wangu, natakiwa kumpagawisha ili anikumbuke muda wote wa maisha yake, nilitamka. Kisha nikazamisha mkono wangu ndani ya blazia yake na kulishika nyonyo lake la kushoto. Ndipo alipojiviringisha huku akizidi kunisogelea kwa ukaribu zaidi. Taratibu nilipandisha nguo yake ya juu mpaka kitovuni mwake. Ndipo nilikiona kile kitovu chake kilichokuwa na kipini kikabaki wazi, tena wazi kabisa. Ndipo nilipoanza kumpapasa taratibu kuanzia kitovuni kwenda kifuani mwake. Ndani ya dakika kama 7 hivi nilichomoa ulimi wangu, kisha nikauweka moja kwa moja shingoni mwake, huku nikimlamba taratibu sana, mithili ya ng'ombe amlambavyo ndama wake. Ndipo mama mkwe kwa mara ya kwanza aliposhtuka mithili ya mtu aliyepigwa shoti ya umeme, huku akiunguruma kama transformer. Hii hii hu hu. Mama mkwe alitoa miguno ya sauti, yani nilijikuta naanza kuvurugwa mno, maana sauti ya mama mkwe hakika ilikuwa balaa, huku akipindisha shingo lake kila upande. Nilipoona yupo katika hali hiyo, nilishusha mkono wangu mpaka karibia na ikulu. Ndipo aliponishika mkono wangu kwa nguvu, kisha akatamka, niache, nipo kwenye siku za hatari, alitamka huku akiwa anaonekana mwenye kutetemeka. Hapana, usijali, nikakatisha maneno. Sitaki kwa leo, iwe siku nyingine, mama mkwe alitamka kwa sauti ya chini huku akiwa anahema. Baada ya kuniambia hivyo, nilikaa kimya huku mkono wangu ukiona mpapasa taratibu kwenye mapaja yake. Muda si mrefu nilishangaa midomo yetu imegusana. Ndipo tulipoanza kupigana mate kwa takribani dakika 5. Mama mkwe alianza kutoa sauti ah, oh, ah. Alitoa miguno ya ajabu mno ambayo ilizidi kunipagalisha kichwani mwangu, yaani miungurumo iliyojaa ushawishi mkubwa, huku akizidi kunikumbatia kwa nguvu. Akiwa katika hali hiyo, huku nikiwa kifua wazi, mkono wangu mmoja ulianza kufungua vifungo vya blauzi yake mpaka nikafanikiwa. Inuka kidogo nikuvue nguo yako ili isijikunje, nilimwambia. Naona aibu, mama mkwe alitamka. Hapana, hata usinionee aibu, nilitamka, kisha akainuka. Ndipo nikamvua blauzi yake. Masha Allah, alikuwa na tumbo jeupe, ngozi laini iliyozidi Kunivuruga akili yangu. Yaani ilinibamba hakika na kunipagawisha barabara tena kweli kweli. Nilianza kumpapasa maeneo ya kifuani mwake ambapo alikuwa bado amevalia shidiria, hali iliyonifanya nizamishe mkono wangu na kuzichezea ncha za nyonyo zake ambazo nilishangazwa mno tena kwa kiasi kikubwa. Yaani licha ya umri wake, lakini zilikuwa zimesimama misri ya binti wa miaka 15 au kama kichuguu. Oh, hakika alikuwa amenivuruga mno. Utasema hajawahi kufanya malavidavi. Mapigo ya moyo wangu yaliendelea kwenda mbio, kwani katika kitu kilikuwa kinanimaliza moyoni mwangu ni kuona nyonyo saa 6. Nilipitisha mkono wangu mpaka mgongoni mwake, kisha nikafanikiwa kumvua sidiria. Ndipo nilivyozidi kupagawa. Kifua changu kilichokuwa na vinywele nywele kwa mbali nilikigusanisha na kile cha mama mkwe. Nikawa kama namtekenya kwa mbali, hali iliyomfanya mama mkwe atake kuning'ang'ania, kuniminyaminya. Nilisogea nyuma kidogo kwa mshtuko, lakini mama mkwe alisogelea mwenyewe huku akinigusisha nyonyo zake kifuani kwangu. Taratibu basi. Oh, oh. Mama mkwe alianza kutoa milio, tena mlio wa sauti za kitandani kabisa ambazo zilizidi kunichanganya. Yaani kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ndivyo sauti ya mama mkwe ilizidi kuingia deep kabisa katika uwepo wa mapenzi mubashara. Ndani ya dakika kadhaa nilijikuta wanajeshi wanamwagika wenyewe ndani ya boksa yangu, huku mayai yangu mawili yakiwa yameanza kuuma kwa kutunza risasi kwa muda mrefu. Licha ya kuachia wanajeshi wa kwanza, bado mashine yangu ilikuwa imetuna kupitiliza. Hapa tayari atakubali, ngoja nijaribu, nilitamka mwenyewe, kisha nikataka kumvua sketi, lakini aliishia kunishika mkono, kisha akaniambia, please, please, nimekwambia nipo kwenye siku za hatari, sitaki tena kupata mtoto kwa umri wangu. Lakini pia itakuwaje mimi na mwanangu tuwe na watoto wa mme mmoja? Alitamka huku mkono wake akiwa anauzamisha kwenye boksa yangu ambayo ilikuwa imechafuka. Usijali, nitatumia njia ya kutokufinyia kwa ndani, hivyo hutopata mimba. Mimi bado nipo, kesho itakuwa siku salama, kwa nini uwe na haraka eh? Ndipo nilipoanza kumshika tena. Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi hii nzuri kutoka hapa Simulizi TZ.